Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndugu yangu mzazi, ewe mzazi wa Kiislam ambaye unatakiwa uwalee watoto wako Kiislam, unapomkabidhi majukumu mtumishi wako au mfanyakazi wako nyumbani, kila kitu, kuwaamsha, kuwalisha, kuwavisha, kuwapeleka, kuwarudisha, mama yuko wapi? Ndio maana inafika siku unakasirika, unakerwa anapofika siku mtoto wako anamuita mtumishi wako mama, na unaona kwamba mtoto anaporudi kutoka shuleni au kutoka popote pale, mwenye kumfurahia zaidi ni ashaghala au mtumishi kuliko mama, kwa sababu mama hayupo, amemwachia majukumu yote mtumishi hadi akalivunja lile daraja la mapenzi baina yake na mtoto wake. Kwa hiyo ili ulijenge tena daraja la mapenzi na urafiki baina yako na mtoto wako, naam, mtumishi ana kazi zake, lakini kazi za kujenga daraja hilo la mapenzi baina yako na mtoto wako ni wewe. Isifike siku mtoto wako akatamani uondoke, kwa sababu anajua wewe upo, sio mama wa kikweli. Kwa hivyo jitahidi sana ewe, hasa ewe mama, kuwa karibu sana na watoto wako, usimpe majukumu ya malezi yote kwa ujumla mtumishi. Ndio maana tumepata leo watoto ambao wanapenda madereva wao. Hata tumesikia baadhi ya maneno kwa watu, ndugu zetu Waislamu, kwa mama banati ambao wanapelekwa mashuleni kwa magari na madereva. Inatoka binti anatoka shuleni akiwa anamkimbilia dereva kwenda kumkumbatia na kumbusu. La ilaha illa Allah, ndugu zetu Waislamu. Kwa sababu gani? Imetokea watumishi wanapendwa kuliko wazazi, wafanyakazi madereva wanapendwa kuliko wazazi, kwa sababu mapenzi baina ya wazazi na watoto hayapo, na wazazi kama vile hawapo kabisa, wala hawajali watoto wao wanachukuliwa na nani, wanakwenda wapi. Kwa hiyo zingatia sana, kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, kila mchunga ni ataulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu kile alichokichunga. Na mwanaume ni mas'ul katika nyumba na mwanamke ni mas'ul kwa nyumba ya mume wake. Sasa tuzingatie haya ndugu zangu Waislamu, na mkono kwa mkono hadi peponi.